Yaani jionyesheni mbele za watu kana kwamba nyinyi mmekubaliwa.
Ehe. Timotheo.
Jionyesheni mbele za watu kwamba nyinyi ni marafiki wa Mungu.
Aya, acha tusome sasa. Siku nyingine ujue lilipo. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15, jitahidini kujionyesha kuwa mmekubaliwa na Mungu. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Ehe.
Na hapo sasa, kwa mfano kitu ambacho kilitia kilipata bana nipate nguvu katika neno hili, hasa niliposafiri kwenda Zanzibar, hili neno ndio lilitia nguvu sana.
Naam. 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 Naam.
Maana nilipofika tu eneo lile, cha kwanza alichoniambia kwanza, kuna kabla ya mafunzo tufungue mafunzo yetu kwa sala, Mkristo na Muislamu.
Naam. Naam.
Mimi sasa nikakumbuka ile neno lile, tujionyeshe kwa watu kwamba sisi tumekubaliwa, kwamba nimekubaliwa mbele za watu, kwamba mimi ni rafiki yake yule Mungu.
Naam. Ehe. Nijionyeshe kwa watu. Naam.
Pale ndo nikatoka.
Naam.
Nilipotoka nikutoka mbele za watu na kuomba pale katika maombi yangu, hakika wale wote wakagundua kwamba kumbe huyu sio mwenzetu, huyu ni wa kiwango kile.
Naam.
Kwa hiyo hapo mimi inanipa nguvu sana kwamba sitasimama hapa, tutaenda mbele sana, kwa sababu baada ya hapo watu wakaanza kuogopa Mungu wangu ikoje.
Amen. Amen.
Hata naposema Jumapili nenda kusali, wanasema nenda, kwa wewe nenda kasali.
Nenda. Amen.
Usiku nenda kusali, nenda kasali. Kwa maana tayari wakawa wamemjua Mungu wangu.
Naam.
Kwa hicho tu kinaitia moyo sana na kinipa nguvu wa kwenda kusonga mbele.
Naam.
Amen.
Ehe, alafu asante kwa andiko hilo lilokupushi na ulilitendea haki na ushuhuda wako uko sawa sawa. Unakwenda kuwa nani? Unaishi unaenda kufanya nini? Na unakwama wapi? Yaani unakwenda kuwa nani? Unakwenda kuwa nani kwenye eneo lako la kazi, mazingira, majirani unamopita, unakwenda kuwa nani?
Amen, Pastor. Cha kwanza ambacho ni ombi langu kwa Mungu, nachomwambia Mungu, Mungu uliniokoa mimi nadhani kwa makusudi kabisa.
Naam.
Kwa makusudi kabisa kabisa kabisa. Kwa sababu si rahisi kwa askari kuokolewa na kuwa kama nilivyo.
Naam. Okay.
Sasa nachoomba kwa Mungu, kwamba Mungu anisaidie kupitia mimi wale askari wenzangu wale waokoke, wamjue Mungu wa kweli, sio Mungu wa kubahatisha, Mungu wa kweli. Na hata nikikaa nao kuambia, naambia ni kweli mwanzo tulishindwa kuokoka kwa sababu hatukupata njia. Sasa hivi nyinyi mna bahati kwa sababu mmepata mtu ambaye anamjua Mungu kweli. Baada ya hapo sasa nataka hao watu sasa, kwa nini nikiwaambia wana sita sita? Hapo ndo nakuja ndani huku namlilia Mungu, Mungu nisaidie. Kwa nini wale nikiwaambia hawaendi moja kwa moja, au bado sijabadilika vizuri? Basi naomba Mungu anibadilishe sana na sana. Wale ndugu zangu wale wahame. Nadhani pastor niliwahi kusema siku moja kwamba tutakuja tusimame huku nusu kwa nusu. Yaani kimaanisha kwamba askari kama askari, sio askari wa ufalme wa mbingu.
Naam.
Askari wa kweli kama mimi, wa kweli. Kwanza nikasema siku moja, siku moja moja Jumapili utaniruhusu, nitakuwa navaa makombati yangu, nitakuja hapo kuabudu, lakini japo nitakuwa tofauti na wenzangu, nivae. Yaani kivaa yote nataka nihakikishe kwamba ipo siku tutavaa makombati humu.
Sawa. Sawa, sawa. Imeeleweka, tukijisikia wewe baba. Kwa kuwa umeomba ruhusa bana, tumeshaelewa kusudi.
Amen.
Hata kesho ukitaka wewe piga tu njoo. Na kofia